Wafanyibiashara wa soko la Garissa wanakadiria hasara ya maelfu ya pesa baada ya vibanda vyao kubomolewa usiku wa kuamkia leo. Manispaa ya mji huo. Wafanyibiashara hao wanalaumu manispaa hiyo wakisema kuwa imekosa kuwatengea sehemu maalum ya kufanya biashara yao na wanarejelea ili kupunguza msongamano wa kwenye soko hilo. Aidha, wanasema kwamba hawakupewa ilani ya kuondoka bali waligutuka kupata mali yao yote imeharibiwa na mingine kuporwa. Hata hivyo, meneja wa manispaa hiyo Mohamed Hassan alipuuzilia mbali madai hayo akisema kuwa akina mama hao walifaa kubomolewa vibanda hivyo hapo awali, lakini hawakutekeleza ahadi yao ya kuondoka kwa hiari.
Tunaomba serikali tafadhali, mtutafutie mahali ya mwende mkatuweke, mtutafutie mahali ya kukaa, na sisi tutafute riziki yetu ile ambayo tunakula. Sisi hatuombi na wala hatuibi, tunavuta jasho letu. Sisi ni maembe, ndimu ambayo tunauza hapa. Kwa nini mtu anakuja kutuvunjia bila sababu, bila maana, na asionyeshe mahali ya kukaa?
Sisi tumeumia kina mama, ile mwaka ingine soko imechomwa, soko imebomolewa. Kila mwaka tunakaa kupatiwa hasara tukiambiwa barabara inatafutwa ndani ya soko. Sisi tunajiuliza viongozi na kina mama, ni barabara gani inatafutwa ndani ya soko?
Hatuna kitu ya kuuza na hatuna kitu ya kula. Sasa sisi hatujui hii shida inatokea wapi wala wapi. Tumewekea kura wakubwa, lakini hata hawatusaidii.